Sema nimeona period yangu leo so siku ya kushika mimba ni siku gani? Okay, ukitaka sisi tukusaidie kujua siku zako za hatari, unatakiwa utuambie una mzunguko wa hedhi wa siku ngapi. Mzunguko wa hedhi ni namna ambapo umeingia period mpaka unakuja kuingia period tena. Simply, tukisema mwanamke ana mzunguko wa siku 18, ina maana anaingia period kila baada ya siku 18. Tukisema mwanamke ana mzunguko wa siku 35, ina maana anaingia period kila baada ya siku 35. Na hivyo ndo ilivyo. Mizunguko ya hedhi ambayo ni normal au ni ya kawaida huwa inatakiwa kuwa katika range ya hapo kuanzia 18 mpaka 35. Tukishajua mzunguko wako wa hedhi kutoka hapo, tunatakiwa kutumia simple formula ambayo inaweza ikatusaidia sisi kujua siku za hatari, ambapo tutachukua mzunguko wako wa hedhi. Kwa mfano, tukisema mwanamke ana mzunguko wa siku 28, ina maana kila baada ya siku 28 anaziona periodi zake. Tutatumia formula hii hapa. Tutachukua siku 28 ambazo ni za mzunguko wa hedhi, tutatoa siku 14 ambazo ni siku ambazo zinahitajika kwa mwanamke yoyote kuweza kupevusha yai. Tukishatoa siku 14 kutoka kwenye siku 28, obvious tutabakiwa na siku 14. Inamaanisha sasa huyu mwanamke toka siku anayoanza period ile huwa tunaita siku ya kwanza, inapofika siku ya 14 ndo anapevusha yai au ndo siku ya ovulation kwake. Sasa siku za hatari ama danger days ama fertility window huwa ni 7 to 5 days prior to ovulation na 2 to 3 days baada ya ovulation. Yaani siku za hatari ni siku 7 mpaka 5 kabla ya siku ya kupevusha yai na siku 2 mpaka 3 baada ya kupevusha yai. Kwa hiyo tukitaka kujua siku za hatari kwa huyu mwanamke mwenye mzunguko wa siku 28, tumeshajua yai lake linapevusha siku ya 14. Kwa hiyo tukirudi siku 5 nyuma, ina maana kuanzia siku ya 9 ndo siku zake za hatari zinaanza. Na tukienda siku 2 mbele, ina maana siku ya 16 ndo siku zake za hatari zinaisha. Hivyo ndo namna ambavyo tunajua mzunguko wa hedhi na namna ambavyo tunajua siku za hatari. Kwa mwanamke mwenye mzunguko wa siku 28, siku za hatari kuanzia siku ya 9 mpaka siku ya 16.